Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Vipi?
Kwa jina nikutambue kama nani?
Kwa jina ya Yahaya Kilongola, mkazi wa Kigamboni hapa hapa, nimekuja kucheki mpira wa Yanga hapa. Lakini hajaniridhisha sana matokeo sababu tulikuwa tushashinda. Dakika za mwisho kabisa watu wanakuja kurudisha goli. Nimeumia kiufupi.
Sasa dakika za mwisho watu wamerudisha goli, goli ambalo amerudisha ni mpira wa kona. Mara nyingi tumeona magoli ambayo wanafungwa Yanga ni magoli ya mipira ambayo kama hiyo ya kona, magoli ya cross. Unadhani uzembe huwa unatokea wapi mpaka wanaruhusu magoli ya aina hii kila siku?
Huo zembe labda niseme sababu ya nani? Ya mabeki wetu ni wafupi ndio kingine, lakini kwa mpira ya chini tunapambana, wanaweza, lakini kwa mipira ya juu ndio hivyo tunashindwa kuinani ku defense. Lakini kama hivyo ilikuwa ni uzembe tu hapo. Ilikuwa ni uzembe.
Sawa, mechi kiujumla umeionaje mechi ya leo tofauti na ukikompea na mechi ambayo mlicheza na TP Mazembe?
Hii hapa ilikuwa ya ufundi zaidi, ilikuwa ya ufundi sababu mmoja alikuwa anaingia, mwingine anatoka. Ilikuwa ya ufundi sababu Yanga yupo ugenini, alikuwa na hofu akishambulia hata anaweza kafungwa. Lakini nani kwa Yanga hiyo goli moja yani kwa hiyo moja kwa moja Mazembe lazima ajiandae, lazima atakula nyingi. Tukienda Mazembe au yoyote akija hapo, Yanga anamuona anaenda hatua inayofuata.
Kwa mpira ambao umecheza unadhani Mazembe itakuwa ni rahisi sana kumfunga kwake pale DRC Congo?
Rahisi sana, rahisi sana. Kama leo amefungwa mbili, nimesikia amefungwa mbili. Sisi tukienda kula ama tumfunge, kama tumempiga tatu hapo, kula ama tumpige nyingi tu.
Hivyo bado na matumaini ya kuendelea hatua ambayo inayofuata kutokana na mpira ambao unaocheza.
Kwa kikosi changu cha Yanga naona kina nani itaendelea. Naona inaendelea hiyo.
Mchezaji gani leo uwezo wake umeuona ni wa hali ya juu uwanjani?
Mchezaji leo nimemwona mchezaji wa hali ya juu sana. Nimpe tu Mayele sababu kila mchezaji alikuwa anatoa, anachukua. Mchezaji wa leo labda sana sababu Aucho ameumia, lakini Aucho alikuwa anapiga mwingi.
Okay. Umemwongelea Aucho, kukosekana kwa Aucho tumeona ameumia dakika za kipindi cha kwanza. Labda ni tunaweza kusema imepelekea timu kupata matokeo haya au kutopata magoli mengi ambayo yangeweza kulinda ushindi huu.
Naona sasa sababu Aucho akipokea mpira anaweza kai process timu, yani pasi zake za haraka haraka. Tofauti na mchezaji mwingine anataka atulize apeleke huko. Lakini Aucho akipata mpira mara moja ana uwezo kutoa pasi haraka. Lakini tofauti na wachezaji wengine, lakini Aucho akipata mpira ni chapu, ni one touch anatoa mpira haraka.
Kwa unavyoona mpinzani wako, eneo gani ambalo leo alikuzidi kwenye mchezo hata kabla before hajarudisha goli la kusawazisha?
Kuna mchezo wana nguvu majamaa, lakini kutuzidi eti kiufundi hawajatuzidi. Majamaa wana nguvu, ndio maana wanakaba kwa nguvu, wanatumia nguvu, ndio maana wametushinda hivi. Lakini kwa hivi hivi wasingetushinda.
Mazembe mpaka sasa ana pointi 4, ana pointi 3.
Ana pointi 3.
Yanga ana pointi 4.
Ana pointi 4.
US Monastir ana pointi nyingi.
Ana pointi 7.
Sawa, ana pointi 7. Kwa unavyoona msimamo wa kundi ulivyo, kuna mwanga mbeleni Yanga kuweza kupita hii hatua, ikiwa mtu yoyote hapa anaweza akapita katika nyewe watatu ambao mmebaki.
Kwa hapo hivi vinavyoona tunaenda mimi Tanzania na Mwarabu tunaenda naye kule, Yanga na Mwarabu tunaenda pamoja. Wengine wote tunawaacha huko. Yanga na Mwarabu tunaenda.
Mechi inayofuata nini kibadilike? Ungependa mwalimu aje na approach gani mchezo ambao unaofuata?
Mchezo wa pili hata kianza hivi fresh, lakini hapa ilikuwa ni uzembe tu. Lakini tulikuwa tushaona tushapata matokeo, tushaamini, lakini dakika za mwisho wanatuangusha. Ni wachezaji tu uzembe wao dakika 0 tu. Lakini mimi nilikuwa nishaona mechi imeisha. Lakini dakika 0 tu na nini ndio wanakuja pale kurudisha. Lakini mimi nilikuwa nishaona mchezo umeisha.
Unawaambia nini sasa mashabiki wenzako wa Yanga ambao inawezekana leo wakawa wamekata tamaa kwa matokeo haya au pia amewaumiza kama wewe vile ambavyo yamekuumiza?
Mashabiki wa Yanga, mimi naona leo mshabiki wa Yanga na furaha tu masaa yote. Sababu mpira wanaocheza Yanga ni mkubwa. Mimi sioni kwa ni kuwacheka wachezaji wale. Mimi naona mpira Yanga wamepiga mwingi. Wamepiga.
Asante sana kwa maoni yako.
Safi brother. Fresh.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.